Wazee wetu waasisi wa nchi hii, Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama angekuwa ni mbinafsi tusingeikuta Tanzania leo. Sheikh Abeid Amani Karume angekuwa mbinafsi tusingeikuta Zanzibar. Jamhuri hii ya Muungano isingekuwepo kama viongozi wetu wasingelinda amani na utulivu wa taifa hili. Lakini wapo baadhi ya watu kwa makusudi, kwa tabia mbaya, kwa ajenda zao na kujiangalia wao, wapo tayari nchi iharibike ili wao wafanye mambo yasiyofaa ndani ya taifa hili. Tuwakatae, tusikubali nchi ikaharibiwa na watu wachache. Hapa ndiyo nyumbani kwetu, ardhi hii ndiyo Mungu ametupa, hatuna nchi nyingine. Hapa ndiyo kwetu, Musoma, Mara, Tanzania. Pakiharibika hapa, huna pa kukimbilia. Ukienda Kenya utakuwa mkimbizi, sio kwako. Nilikuwa Kigoma miezi kama 2 iliyopita, nilienda kule Nyarugusu kwenye makambi kule, maisha yanatisha. Watoto hawana nyama, hawana misuli, wamechakaa, wazazi wamechakaa, maisha ni magumu. Lakini kwao Burundi wamekimbia nini? Wamekimbia nchi yao kwa sababu ya mambo ya migogoro yao. Kila mzazi aelimishe watoto wake, kila kijana aipende nchi yake. Ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania anawajali watu wa Musoma. Hajabeba ajenda zake binafsi, amebeba ajenda za wananchi. Huyu dada anawasemea watu wa Musoma, makundi yote. Wanasema mnyonge mnyonge haki yake. Mpigieni makofi mengi mheshimiwa mbunge. Naomba ukae mheshimiwa. Kwa hiyo.